Mkurugenzi wa miradi wa shirika la mazingira na haki za binadamu Envirocare, Amos Mbwambo, amewataka wanawake na vijana wasio na uoga bali wawe na uthubutu katika kugombea nafasi mbalimbali za uongozi hapa nchini. Mbwambo amesema hayo katika mafunzo ya kuwajengea uwezo wanawake na vijana ili waweze kugombea nafasi mbalimbali iliyofanyika kwenye uwanja wa Magomeni Makuti uliopo Kinondoni jijini Dar es Salaam.
Leo tupo hapa Magomeni katika kata hii ya Magomeni mkoa wa Dar es Salaam, ambapo tumekutana na wananchi kujaribu kuzungumza nao masuala yanayohusu wanawake pamoja na vijana kushirikishwa katika masuala ya uongozi. Tupo hapa kutekeleza mradi ambao unatekelezwa katika mkoa wa Dar es Salaam katika wilaya mbili ya Kinondoni pamoja na Ubungo. Na lengo kubwa la mradi huu ni kujaribu kuongeza idadi ya wanawake pamoja na vijana katika masuala mazima ya uongozi. Wito wangu mimi ni kwamba vijana pamoja na wanawake wasiwe na hofu, wasiwe na woga. Katiba ya Jamhuri ya Muungano imeweka haki sawa kwa kila mmoja kuweza kupata nafasi ya kuingia katika nafasi za uongozi. Kwa hiyo wawe na uthubutu wa kujaribu kuomba hizi nafasi ambazo zipo katika ngazi mbalimbali, kuanzia ngazi ya chini kabisa mpaka ngazi za juu, waweze kushindana na hao wengine ambao wanafikiri kwamba wao wana nafasi kuliko vijana. Uitikio mwanzoni ulikuwa ni mdogo, lakini kutokana na mafunzo ambayo tumeendelea kuwapatia vijana hawa katika haya maeneo ya miradi, wameweza kuhamasika sasa hivi, wameweza kuhamasika na wanaonesha nia ya kushiriki katika nyanja mbalimbali za uongozi ambazo zinatokea katika maeneo ambapo mradi huu umewafikia.
Kwa upande wake, meneja wa mradi kutoka shirika hilo Godlisten Muro amesema wanatarajia jamii itapata elimu juu ya uelewa wa wanawake na vijana kushiriki katika kugombea nafasi mbalimbali za uongozi ili idadi iliyopo iweze kuongezeka.
Leo tuko hapa kwa ajili ya kufanya mkutano wa hadhara. Kama ulivyoona tumefanikiwa kufanya mkutano mkubwa wa hadhara kwa ajili ya kuwaelimisha wananchi kuhusiana na masuala mbalimbali ya ushiriki wa wanawake na vijana katika nafasi za uongozi. Na mpaka sasa tumefanya mikutano kama hii takriban mitano na tunaendelea kuifanya kwa lengo la kuhamasisha wanawake na vijana kushiriki katika nafasi za uongozi. Mwitikio ni mkubwa, akina mama wanajitokeza kwa wingi, vijana wanajitokeza kwa wingi, lakini pia wazee wanajitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuwapa support vijana na wanawake. Kwa hiyo ni matarajio yetu ya kwamba jamii imepata elimu, wamepata uelewa, wameelewa kwamba ni muhimu wanawake na vijana wakaweza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika jamii. Tunaamini katika uchaguzi ujao wa serikali za mitaa, uchaguzi mkuu ujao, wanawake na vijana watajitokeza kwa wingi. Wanawake wengi na vijana wengi kwa kweli wanaonekana kwamba wamedhamiria kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Kwa hiyo sisi kama shirika tutaendelea kutoa elimu, tutaendelea kutoa hamasa ili kuhakikisha ya kwamba mwisho wa siku idadi ya wanawake na vijana watakaoingia katika vyombo vya maamuzi inakuwa ni kubwa.
Muro amesema kuna changamoto mbalimbali ambazo zinawakwamisha katika kugombea nafasi za uongozi ikiwemo kutokujiamini kiuchumi na mtazamo katika jamii kuto kuwaamini.
Tumefanya utafiti na tumegundua kwamba kuna sababu mbalimbali zinazo wakwamisha vijana na wanawake kushiriki katika nafasi mbalimbali za uongozi. Labda nitazitaja chache. Mojawapo kwanza ni kujiamini. Inaonekana kwamba hasa kwa kina mama kuna baadhi yao hawajiamini. Kwa hiyo wanakuwa wanaishi kwenye jamii lakini wanaona kama vile hawastahili kuwa viongozi, na pia hawapati kuungwa mkono na wanaume, hawaungwi mkono na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo wanakuwa na uoga, wanakosa kujiamini. Japokuwa wako wachache kwa sasa hivi, kama tunavyoona tuna Mheshimiwa Rais ambaye ni mwanamke, lakini bado kwa kweli wanawake wengi hawajiamini hasa katika zile nafasi za kugombea. Ndio maana utaona katika nafasi mbalimbali hata za ubunge idadi ya wanawake ambao wanaenda kugombea kwenye nafasi za majimbo ukiachana na zile ambazo ni za viti maalum ni wachache kwa kweli. Kwa hiyo kutokujiamini ni sababu mojawapo, lakini Pia kuna sababu za kiuchumi kwamba walio wengi hizi chaguzi ni gharama. Kwa hiyo kama hawana na nguvu ya kifedha ya kuweza kugombea, inakuwa ni changamoto pia kwao, kwa sababu wanakosa fedha za kuweza kufadhili kampeni zao. Uchaguzi ni gharama. Kwa hiyo sababu za kiuchumi pia zinawapelekea kushindwa kugombea. Na hii pia ni hata kwa vijana, kwamba vijana wengi ukilinganisha na watu wazima, wazee, utakuta wazee wengi wana nguvu ya kiuchumi tofauti na vijana, tofauti na kina mama. Kwa hiyo wao wanaweza wakagombea kwa sababu wana fedha. Vijana wanashindwa kwa sababu unakuta wengi hawana nguvu ya kiuchumi. Lakini pia mtizamo wa jamii, kwamba katika jamii yetu unakuta kwamba jamii haiwaamini sana wanawake, haiwaamini sana vijana, kwamba wanaamini kwamba ili mtu aweze kuchaguliwa, wengine wanaona kwamba ni mzee. Ukiwa mzee una busara, wanafikiri kwamba mtu akiwa kijana hana busara, na wengine wanaamini kwamba hawezi kuongozwa na wanawake. Kwa hiyo mila na desturi pia ni changamoto ambayo inapelekea wanawake na vijana kutokupewa nafasi.
Kwa upande wake, mwakilishi wa diwani kata ya Magomeni Mohamed Ramadhani ameelezea jitihada wanazozifanya katika kuhakikisha wanawake na vijana wanashiriki katika nafasi mbalimbali za uongozi.
Nikijibu swali lako moja kwa moja ulioniuliza, kuna idadi ya kina mama wangapi waliowahi kujitokeza katika nafasi za uongozi? Tunaweza tukasema sio wengi kihivyo, ni wachache, lakini huwa tunajitahidi kufanya hamasa, ile idadi inapanda taratibu taratibu, lakini wengi huwa wanajitokeza katika nafasi zaidi za chama. Kwenye upande wa ngazi za serikali huwa haipo. Kama kwenye ngazi ya diwani, uchaguzi uliopita hakuna mwanamama hata mmoja aliyejitokeza. Na katika nafasi za wenye viti wa serikali za mitaa, walio wengi huwa wanachukua nafasi za ujumbe, sio zile nafasi za wenye viti ambao wanaweza moja kwa moja kwenda kwenye mikutano ya ODC na kutoa maamuzi.
Naye mwezeshaji wa mafunzo ya uongozi yaliyoandaliwa na shirika hilo, Dr. Lucas Masungwa, akiendesha mafunzo hayo amesema,
Yaani linapofika swala la vijana kuonyesha uwezo wao tofauti, vijana wote wanarudi nyuma. Ah, hizo bwana, hizo za wenyewe hizo. Alafu hawa vijana hawa wanalalamika. Juzi hapa kulikuwa na jambo lenu la chipukizi. Ulisoma comments mitandaoni? Ah, watoto tu akina fulani. Watoto tu akina fulani. Sasa nyie si hamwendi. Sisi tufanyeje? Tunapeleka watoto wetu. Kwani hivi utaratibu wa kujiunga na chama kwani ni mgumu, mheshimiwa diwani? Eh? Si ni mwepesi? Kijana, umeshawahi kuamka siku moja useme mimi ngoja niende kwenye kata nikachukue kadi ya chama? Umesikia wameguna? Sijui unanielewa eh? Hizi ndio changamoto mheshimiwa diwani tulizo nazo kwenye jamii yetu ya sasa. Kina mama, kuna mtu anawazuia kwenda kugombea kule nafasi mbalimbali kwenye ngazi ya chama? Makanisani, misikitini, kuna mtu anawazuia?